Yaani mimi yani huyu bibi ananiacha kweli huyu bibi. Na tembea kila mahali simuoni huyu. Vipi brother?
Ah, niaje bro?
Pole mwanangu.
Sawa.
Mambo fresh eh?
Niko poa sana, niaje za madays?
Kwa vipi Sebastian?
Poa sana.
Mambo fresh eh? Unaendeleaje?
Niko.
Mambo kwema? Bwana mwanangu, siku mwingi mwanangu.
Eh, mzee tumekosiana sana.
Niko na msiba.
Adani.
Leo hii nilikuwa nimeenda zangu mjengoni.
Mhm.
Nilivyorudi hapo geto pa nakuta wifi yuko.
Mm. What?
Nakuta wifi yuko.
Wife wako.
Wife wangu bibi yangu mwenyewe mwanangu, pete hii hata juzi hata nimesahau tu nilikuwa nimeenda chooni.
Lakini leo Sunday labda alienda church.
Mwanangu nimesubiri, nimeenda kwanza, nimeanza na pasta, ananiambia hajaona kondoo. Na kila kitu kwa nyumba cha ajabu.
Aha.
Napata nyumba iko empty.
Nyumba amesafisha.
Kila kitu yani nilivyo tunaambia sasa hii sijapata kitu.
Akafagia.
Kila kitu hakuna kitu pale kwa yani pale nimepata tu nyumba tu, hata angepata nafasi ya kubeba ile nyumba ningekuwa nimesahau kwangu bwana.
Ah. Ah. Ama mlifungua duka hujui?
Wapi nifungue duka wapi saa ngapi?
Labda kuna mahali mlifungua duka hujui wewe.
Ah, wewe unanizungua, unajaribu bado unajaribu kuniongeza mawazo mengine.
Ah.
Hata niendelee kutafuta kwengine bwana.
Nenda mochari.
Ah, muchari.
Eh.
Nilianza nayo muchari. Nikaenda sijui ward namba ngapi zote sio sipati.
Polisi.
Ndio nilianza nayo asubuhi na mapema bro.
Bro yako ni ngumu. Hiyo ni ngumu.
Lakini kama ni mtu ndiye amemchukua, nakwambia hakika utasikia mimi jengo la nitamwachia muchari na mimi niende jengo la serikali.
Aha.
Sikufichi.
Futa. Usiwe na hasira. Yule jamaa uzampata atakupiga badala ya kupigwa wewe.
Si mambo na hasira bwana. Huyu wife nimetoka nayo mbali. Huyu wife nimetoka nayo mbali, wewe hujui tu. Wewe hujui tu, unaongea tu kwa sababu hujui mambo na bibi.
Sawa. Sawa bro. Sawa.
Vipi?
Popo niambia.
Mambo vipi?
Popo.
Wewe nakuuliza, umeniona msichana ambaye mweupe hivi amevaa jidera hivi?
Eh. Ah, sijamuona pengine.
Hujamuona mtu yeyote akipita na tuktuk hapa, akipita na vitu vimejazwa ndani ya tuktuk?
Ah, sijamuona kwenye tuktuk lakini
Mwanangu, wife wangu amepotea sasa hii siku ya tatu natafuta, yani nimeenda muchari, nimeenda kila mahali. Mpaka baharini yenyewe nilitoka juzi, sijaona kama amezama baharini, sijaona mtu huko.
kwa hivyo haujaona.
Sijaona mtu huko.
Mimi basi wajua sijamuona kutokea siku tatu sijai kumuona.
Hujamuona? Lakini usimind, mimi nasema tu ipo siku mwisho wa barabara lazima ikwekwe, au sio?
Eh. Eh. Eh.
Wacha nimsake kila mahali, nitaenda kila mahali na nikimpata tutapambana na kama ni mtu ndiye ananipea hii mzigo yote.
Sawa. Eh. Eh. Eh.
Mwanangu atanitambua hii dunia. Tutabadilishana majengo, yeye ataenda muchari, mimi nitaenda kwa jengo la serikali huko.
Wewe sawa, wewe nenda.
Sikufichi.
Sawa, usinifiche.
Na kama hata wewe unajua ni rafiki yake, mpe hii habari hiyo.
Eh. Sawa, acha nikimwona nitampatia hiyo habari, sawa.
Afuli.
Poa.
Dunia hii. Mambo.
Poa.
Poa. Dali. Okay. Mbona uko mzuri hivi?
Nasikiaje? Niko poa baby. Nasikiaje?
Nasikia.
Kuna nini?
Nilikuwa na stress gunia nzima, sasa hivi umepunguza robo.
Wacha. Umekuwa na stress gani?
Angalia hilo hago wenye umenipea. Nasikia niko dunia ya pili. Hebu niongeze.
Nakuongezea.
Ay, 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 ay. Hebu niongeze nyingine ya mwisho. Ulize. Sasa
Hey!
Usiende sana. Usinitie wazimu. Usinitie wazimu na bado sijakula mali, bado sijakula mali.
Aya. Tuongee biashara. Eh?
Pesa ngapi? 3,000.
3,000. Tuongee biashara.
Maiki nyingine hiyo hapo. Na 3,000.
3,000.
Punguza nawe, punguza.
Ai, mimi nafanyia fresh, nafanyia fresh mwanangu, unajua.
Maisha sahihi. Maisha sahihi imepanda ngazi na wewe usipande nawe na kamba. Unajua wewe hiyo unapandisha kitu na kamba hiyo.
Hapana.
Tumia ngazi naye ile bei ambaye bei ya jamii.
Leta 2,000.
2,000.
Ya.
Yaani bado unaongea mambo ya elfu tu, bado hujashuka hata kwa mamia. Kwani mamia hii
Naongea bei ya Mwafrika.
hizo za elfu ni za wazungu, hiyo za Mwafrika ni mia mia nawe.
Ah.
Cheki, wacha nikupige bango na soso.
Hapana. Endi hivyo, wacha madharau nawe. Hiyo biashara endi hivyo.
Yaani ile kitu ambayo inaingia tu blue mara moja tu blue tu blue tu blue tu blue.
Ah.
Si 150 hata utakuwa umechukua ya bure.
Naongea ujinga gani tena?
Ujinga gani? Kwani hiyo kitu inauzwa?
Kwa nini siuze? Kwani ni nini sasa? Ni nini wasemaje sasa?
Ah, madam usilete hiyo naye. Kumbe hata nakimbia huku stress za bibi zangu huku nakuja nilipunguze huku hata unazidi kuziongeza.
Sitaki biashara zako. Sina biashara na wewe.
Ah.
Ishia basi.
Kaa naye hata hiyo 150 yangu acha naishia.
Ishia. Kwenda.
Angalia.
Kumbe ni zombi. Toka hapa, hebu nitoka, nataka wateja wengine. Niondokee mimi.
Eri mimi ungekuwa umeangukia bonge bonge la jackpot wewe, hii sura yenyewe hata ikae hata una lolote, kaa na hizo vitu vyako. Bibi vile nimetafuta yani mpaka naenda huku nijaribu kutoa stress hata. Yaani hii dunia hii ukipiga kona bonge bonge la stress, ukipiga kona bonge bonge la stress. Ule msichana naye sura mbovu, hata bibi yangu mara 70. Wacha nitafute, niendelee kutafuta bibi yangu. Heri hata itanitolea stress. Mambo mengine unakutana nayo, unakutana na majanga badala ya nini? Acha niendelee kutafuta bibi. Yaani hapa ndio naenda kila mahali bibi yangu namtafuta. Hapa ndo ametulia. Leo. Leo naua. Habari zenu. Wewe unafanya nini na bibi yangu?
Kijana, mbona unanishika hivyo mimi?
Unashika nini hivi? Unafanya nini na bibi yangu wewe?
Kijana, mbona unanishika hivyo? Bibi yako mgani?
Unafanya nini na bibi yangu?
Bibi yako nani? Bibi yako nani?
Unafanya nini na bibi yangu?
Bibi yako nani? Mimi wewe, huyu ni bibi yako.
Acha ujinga, unafanya wewe.
Bibi yako nani huyu?
Ah.
Bibi yako nani?
Wewe, hebu toa hapa.
Oya, kijana, bibi yako nani huyu?
Wewe, mbona unacheza na bibi yangu?
Kijana wewe nani bibi yako?
Wacheza na bibi yangu. Wewe, hebu tulia.
Nani bibi yako? Nani bibi yako?
Hebu kaa kando.
Nani bibi yako?
Kaa kando
Nani bibi yako?
Msipigane basi, sukae, sukae utulie.
We, nani bibi yako?
nisije nikaweka maiti mawili.
We, sweetheart, sweetheart, hebu niambie kama sweetheart, hebu niambie huyu nani?
Hebu tulia kando, tulia kando, tulia kando. Baby, hebu tulia kando. Unajua hata kama unafanya kosa bado nakupenda, tulia kando.
Hebu niambie huyu nani kama sijaua mimi. Hebu niambie huyu nani? Hebu niambie huyu nani?
Tulia wewe. Wewe mbona unacheza na bibi yangu?
We, kijana, kijana.
Wewe, mbona tulia bibi yangu wewe.
Ye, ya unaninyang'anya bibi mimi.
Wewe chukua bibi yangu.
Unaninyang'anya bibi.
Nyang'anya bibi na wewe unajua maana ya bibi wewe.
Amba msipigane.
Unajua maana ya bibi? Unajua maana ya bibi wewe? Unajua maana ya bibi?
Wewe.
Unajua
Ndio nikwambie. Hey, mzito.
Ah, mambo. Ah.
Mzito.
Niambie.
Poa.
Za madays.
Uko poa?
Na siku hizi eh?
Uko poa mimi. Asemaje? Mzito. Leta niko mimi hapa ndio maskani yangu, leta kazi.
Nakuona siku hizi eh? Unataka ngapi ile?
Wewe uko na pesa ngapi? Wajua wewe unakuja na pesa ndogo ndogo hapa.
Mimi nina pesa, shida ni wewe utamke ile unataka.
Sema.
Mzigo usiguse, ni mingi sana hapa.
Acha.
Pesa iko, pesa iko.
Ah, wewe najishikilia.
Sema hivi, unataka ngapi leo?
Leo nipatie 4,000.
4,000.
Tafanyia kila kitu.
Kwani ni kuchimba migodi? Tunajaribu kutafuta mawe ama ni?
Hiyo inaitwa inclusive.
All inclusive. Hebu nipe hizo all inclusive zake ziko hapo ndani.
Yeah, hiyo inaitwa all inclusive. Si hapa.
Ni gani na gani hivi?
Si hapa. Si hapa.
Ha?
Si hapa.
Ni sawa, nataka kujua kwanza hiyo 4,000 inatoa natolea kitu gani kwanza, yani kama kuna chakula after hiyo nini ama
Hapana, mambo yetu yale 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 mambo yetu.
yale yale tu 4000.
Si ndio unajua mambo yetu.
Fanya hivi.
Takupatia massage.
Mimi nitakupa jero. Eh? Mbona na mark?
Ah.
Kwani si pesa hii?
Ongeza pesa. Sasa hii biashara wajua sasa hii ni kubaya, sasa hii ni kugumu. Eh?
Jero si pesa.
Jero sio pesa siku hizi.
Jero huwezi enda naye dukani.
Siwezi.
Eh?
Haina kitu atafanya.
Allah.
Hata mimi mwenyewe najishughulikia. So naona nini mambo.
Kukuona na kuona.
Lazima nashughulikia nywele, kucha za mguu, hii handbag. So naona tu hisi.
Naona hata hii kucha yenyewe yaona, lakini sasa
Na huko sasa, hata huko nimejaza. So naona hebu shika.
lakini hiyo bei hiyo bei yako hiyo hapana.
Unaona sasa? Hapana.
Fanya hivi, mimi nitakuongezea 400.
Ah ah.
400 kwa hiyo itakuwa 900. Utaki pia?
Sikiza nikwambie. Unajua wewe ni mzito wangu. Eh? Unajua wewe unakuwa ni mzito wangu.
Nakuelewa, nakuelewa.
Sasa kwa nini mzito wangu akinifanya hivyo itakuwaje sasa?
Lakini wewe fanya hivi. Hiyo 900, 900 sawa, 900 sawa. 900 sawa. Yaani 900 hiyo ni sawa.
Amana.
Hatuwezi enda zaidi ya hapo.
Amana. Baby now.
Unajua, sikiza, uchumi wa sasa hivi. Kwa hivyo umekubali. Hiyo inaonyesha umekubali.
Fanya hivi. Patie mbili basi.
Hapana.
Uchumi wa saa hii 900 hapo.
Mbili tu, mbili tu.
900 hapo sawa.
Mbili tu, twende wapi? Twende wapi?
Kuna nyingi nyingi ile unataka.
Wapi?
Oh, bro, vipi?
Hapo ni aje?
Mambo fresh.
Safi sana.
Long time.
Nashukuru sana.
Bado uko na hii. Bado uko na hii.
Niko na mrembo hapa, umeonaje?
Ah, angalia mrembo gani?
Mrembo huyu.
Mrembo gani?
Chuma chuma hii yani.
Chuma.
Umeonaje?
Mwanangu, mimi naona wewe ni marehemu tayari.
Aje.
Wafuata na marehemu wenzako.
Ati marehemu?
Ah, angalia hii.
Marehemu vipi?
Umesimama hapo unapiga piga bei, unafikiria kama mtu ambaye ameenda kununua unga sokoni.
Aha.
Nenda pale Naivas uchukue unga, wachana na hizi vitu bro. Nachukua na vitu ambazo zimechafuka chafuka huko unapingana bei.
Hii kitu imechafuka.
Angalia.
Mali safi.
Ah, mali safi gani? Hata msitu wenyewe, msitu wenyewe.
Baby, wacha kuongea na maunga. Wacha kuongea na maunga.
Ngong Forest yenyewe haijawahi fyekwa ati maunga.
Kule ni maunga. Toka hapa.
Mimi ni maunga, acha yeye ni mamboga.
Ana pesa.
Una pesa, wewe una pesa. Wewe una pesa.
Kuna vitu mbili
Niko nazo, kwani siko nazo?
Una pesa.
Niko nazo.
sijaelewa, kuna vitu mbili sijaelewa.
Angalia. Achana na kusimama na hichi kikitu hakina lolote hapa tu unapiga bei hapa.
Na wacha kuniletea fujo hapa.
Acha ujinga. Fujo gani?
Unaletea fujo hapa wewe.
Usiniletee hii mpango yako ya kusimama simama hapa kwa wanaume watu hata hujui kama huyu ni bwana mtu.
Na unaniharibia biashara wewe, unakuja unaniharibia. Kwani hapa ni kwako? Ai, bwana kwani ndiye amekuoa?
Acha ujinga wewe.
Amekuoa.
We.
Wewe ndio usinijaribu kwanza. Nini? Utafanya nini?
Usija nyanyangu alinikataza mwanamke asiwahi nitakutandika wewe.
Sasa bro, nini mbaya? Ngoja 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 ngoja.
Hebu
Ngoja, hey, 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 hey. Ngoja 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 ngoja. Hey, ngoja. Check check check. Bro, acha kupigana na mwanamke bwana.
Sasa ngoje, itakuwa natoka wapi? Niambie shehe.
Ah, poa mambo.
Poa za madezi.
Niko poa sana na wewe?
Poa, uko poa?
Nashukuru bwana, siku mingi sana tujaonana sio?
Nipo, sema matatizo, tuna changamoto kiasi.
Nini mbaya tena?
Namtafuta huyu mtu huyu Sudi, sijui ulimuona wapi?
Sudi.
Mm.
Sudi mara ya mwisho niliona naye kama miezi miwili hivi akiniulizia juu yako.
Mm. Mm.
Sijui kama huo wakati mpaka leo hamjaonana tena ama kuna mlionana mkapoteleana tena.
Ah, ni siku.
Maana mimi najua ananiuliza kuhusu wewe ulitoka na hauko hauonekani mahali.
Ni siku. Yeye ndo haji kwa nyumba, mi niko sijaenda popote. Sema ugomvi tu kidogo, akahama kwa nyumba, akasikia mambo mengi, alafu sasa hii simuoni.
Kwa hivyo watakuniambia wewe uko kwa nyumba, hata akija kuniuliza kuhusu wewe ulikuwa kwa nyumba.
Mi niko pale pale, yeye tu ndo afiki. Mi niko pale pale. Sasa hivi kutoka juzi ndo naamua nimtafute hivi.
Ah, hii imekuwa ngumu. Juu yeye ananiambia ulitoroka na akasema umebeba kila kitu.
Haya poa.
Sasa hivi unasema ulikuwa kwa nyumba.
Mi niko kwa nyumba hapo hapo, yeye tu ndo afiki wala nini, lakini mi niko kwa nyumba.
Sasa maybe nikusaidie na moja tu.
Mm.
Jaribu kushuka hivi, waweza mpata huko mbele mbele.
Mm. Hapo baadaye.
Nashukuru sana.
Hapo.
Ukifika salimiana.
Hapo.
Poa.
Sasa huyu Sudi naye nitampata wapi? Kila mahali nitafuta simuoni. Naulizia yule rafiki yake, wasema hayupo. Nitampata wapi mimi? Nipigia simu yake ndo huyo naye elezeka. Sasa sijui nitampata wapi. Acha nishuke huku chini nikaangalia mambo ya mboga, rudi zangu nyumbani. Haya mengine itakuwa ya kesho. Ah, Masi.
Eh?
Niambie.
Ah, ni wewe?
Ni wewe hata naona rafiki yangu unanipita.
Mambo.
Poa.
Acha Mungu. Vipi, endeleaje?
Nashukuru.
Una nini? Mbona umeshrink hivyo? Eh? Mbona unkonda hivyo?
Naoma, stresi.
Ehe.
Unajua huyu Sudi ndio yanchanganya huyu.
Ah.
Toka kumbuka ile issue nikuelezea.
Eh.
Hajafika nyumbani mpaka leo.
Ah.
Mm.
Hivi mpaka leo?
Mpaka leo hii ndo natafuta jaribu kuulizia marafiki zake mbili tatu, lakini haonekani.
Ehe. Kwa hivyo ushaulizia kila mahali, kila mahali umefika kila mahali.
Hata venye waniona naenda pale nikaangalie mboga, rudi kwa nyumba, maana ninachoka, nasikia homa.
Sasa nakuuliza, huyu bwanako alipotea lini?
Ni kiasi na muda kidogo, kama miezi 2 hivi.
Na ulienda kwa mzee wa mtaa
Tulikuwa na kesi zetu kidogo kidogo, mgogoro hapo, tukaenda. Sasa yeye kuenda akasema, oh, sitaki kusuluhisha sijui nini, hata hiyo nyumba namwachia. Basi ndio hivyo akaenda. Sio mzee naye akasema mtajua wenyewe, ni mambo yenu. Sasa mimi niliwasuluhisha, lakini bwana amekimbia, nitafanya nini mimi? Ndio hivyo.
na kwa chifu,
Sijaenda popote dadangu, sije kudanganya. Nini natafuta hivi sasa?
polisi
Sijaenda popote.
na mochari?
Sijaenda mahali popote hata naombi sifikie mambo ya mochari dada yangu.
Maana sasa ikiwa umetafuta kila mahali utafanyaje? Ili muhimu sasa upate kwenda kule kuangalia huko kote mochari, wapi polisi.
Lakini ambaye hizi story ziko dadangu, ambua ameonekana wapi na msichana fulani, wajua kuna msichana hawa wasichana wa mitaani hawa. Nasikia anaonekana onekana humu humu tu area, lakini nyumbani ndo afiki. Lakini kuonekana yuonekana.
Oh, kwa hivyo yuaonekana na maskani kwake, kuja ulizia maskani anayoenda ni wapi?
Yuonekana, yuonekana. Nijaribu kuuliza rafiki yake mwingine akasema eti kuna muda kidogo na yeye pia, lakini wao waja maskani siku moja moja. Sasa hawezi jua kama leo atakuja, kesho asije, hawezi niambia ni siku gani. Sasa ndo nataka niende hivyo, kesho ndo mpango huko maskani, maana nimechoka sasa hivi jioni.
Jamani, mwanaume anapotea tu hivi hivi, kupotea kama ambaye ni sukari yayayuka hivi hivi. Eh? Hao wanaume siku hizi wana nini lakini? Yaani yayuka tu hivi hivi.
Ndio hivyo ameenda na wala hataki kujua.
Mimi nikikwambia kisa hivi unavyoona, huyo wangu pia matatizo. Ukimuona huyo shemeji yako, mpango yani ameisha, ameisha, ameisha. Hata ukimwangalia hivi utafikiri labda ana ukimwi. Sasa alikuwa na jitumbo hilo. Hivi sasa huku kumerudi huku.
Tatizo.
Na huku nako kukuja hivi.
Tatizo.
Maisha magumu, uchumi.
Lakini amba heri yeye dadangu, maisha magumu lakini mmetulia mko nyote.
Eh?
Kuna sisi sasa maisha magumu na ndio tuko juu juu.
Sasa nitoke mimi nikatafute hivi unavyoniona, hivi unionavyo, basi mimi ndo naenda kubangaiza. Lakini mwanaume huyo basi mwanaume maringa, mwanaume bwege, ni yeye kukaa maskani tu basi.
Hiyo shida ndio ilitokea pia sisi, ndio hapo nikaongea, ndio na yeye akatoka njia akaenda.
Maskani
Hiyo ndio ilikuwa shida yetu pia sisi.
hataki.
Dada yangu, acha nishuke shuke tuku.
Unaona hawa wanaume siku hizi hawataki kazi, kujishughulisha na maisha hawataki dadangu. Wanataka kukaa maskani, wale mkokaa, wale miraa basi. Akija ndani ya nyumba ataka wewe utoe zako mfukoni umpe yeye, umlishe, umvishe.
Sasa wewe dadangu ndio ulikuwa mgogoro, namwambia sasa Sudi, utakaa kila siku mimi nihangaike nikuletee, nihangaike nikuletee. Mbona ujitumi mume wangu? Sasa hiyo ndio ikawa sababu.
Sasa hivi kujituma hataki.
Hata kina ndo amekimbia majukumu kabisa, yuko hapi?
Ndio
Na ni mimi tena ninarudi nyumbani, niko peke yangu, mwezi wa elekea wa pili, narudi tena nitafute yeye, nitafanyaje? Naye
basi ukimkosa kabisa nenda mochari. Ukimkosa polisi nenda mochari ukamwangalie. Maana sasa haya ni matatizo haya, wanaume siku hizi wanatutesa sisi wanawake.
tatizo
Sijui wanatufikiriaje, wanatuchukua sisi kama chombo hafifu, kisicho muhimu wala kisichokuwa na haja.
kisicho muhimu wala kisicho maana,
Mwanaume mpenda kabisa, umpenda vyote, lakini yeye hataki kujua kabisa. Ni wewe umulishe, umvishe, akienda chooni umbebe mgongoni, uende naye mpaka chooni ukamnawishe, arudi nyumbani, na kisha hakuthamini hivyo hivyo.
na pia hata kuthamini hivyo hivyo, ndio hivyo.
Basi ni hivyo, zidi kumtafuta utampata.
Ah, poa rafiki yangu, anasalimia wewe share muni.
Haya.
Ah, poa, acha niende.
Haya haya, salimie basi huko nyumbani.
Ah, poa.
Haya haya.
Ah.
Matatizo haya.
Aje machizi wenzako wewe vipi wewe nawe? Video inakuwa tamu ukichukua machizi mpaka wenzako wewe vipi wewe?
Ola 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 maskrepu.
Eh, hapo kwa maskrepu.
Niacha nikamwangalie pale maskani, nikimkosa sijui nitamtafuta wapi tena. Acha niende pale maskani kwenye ninaambiwa, maana bila kwenda pale maskani sijui itakuwaje. Acha niende hapo maskani. Habari zenu?
Nzuri pia.
Samahani, nataka tuzungumze kidogo.
Zungumza nini? Yale aliisha.
Tuzungumze tu kidogo, dakika ngapi? Wajua nichukua muda gani kukutafuta?
Hiyo ni yako. Mimi nilichukua mwaka.
Baskeli ile pale.
Samahani kidogo hapa tuzungumze.
Bro, fanya hivi, umesikia? Wewe nenda kazungumze naye, umesikia? Akikubali, mtaregeeleana, sawa?
Angalia, angalia
Wewe ungejua kile ambaye ilifanyika kwa sababu baba huyu mwanamke, hata ungeniongelesha.
chapa yako.
Kwa nini bro?
Ni kwa sababu tu, lakini ni vile tu. Haya.
Sawa, nenda.
Hapo wasemaje?
Poa poa shem.
Za siku nyingi.
Salamu.
Mbona uji nyumbani?
Nyumbani wapi?
Si nyumbani.
Kwako nyumbani wewe uliniachia mimi pale nkweka. Si ni kwako?
Kwangu ulihama,
Nani alinileta pale? Si ni wewe?
kwangu ulihama, na mimi nikaamua na maisha yangu ya mtaani sasa.
Sijahama, niko pale pale, wewe ndio ulihama. Mimi niko nyumbani sasa, venye ninafanya na kufuata tuende zetu nyumbani. Tukayamalize nyumbani haya yote yaishi.
Kama wewe umeniita pale uje uniambie kitu kama ile ambayo ya kuniambia uniambie, tuachane hapa hapa.
Mimi sijafuata kuachana wala kukuambia kitu. Ninakufuata tuende zetu nyumbani tukaanze maisha upya. Mambo usemwa yakaisha, haya yetu yameisha.
Hiyo kitabu yako maisha ya kuanza upya nilimaliza na siandiki tena.
Mimi ninakuja hapa, okay, wewe ulikosea lakini wewe makosa ukawasukumia mimi. Sawa, nimekubali nimekosa. Yaisha, tuende zetu nyumbani.
Huko yaona nikikupata live na mwanaume ukiwa mna nini. Yote mimi nimefanya kwa sababu ya ajili nilikupenda, lakini yote tisa ukasahau.
Ni mengi ulefanya mpaka mimi nikafikia pale. Lakini sasa mimi nakwambia yote hayo nimekubali mimi kama ndo mkosa. Tuende zetu nyumbani tukaanze tena upya. Nyumbani umetoroka huko, umeniachia nyumba, nitafanyaje nyumba hiyo peke yangu? Tafanyaje? Mbona utoroke kwenu?
Unajua kwa moyo wangu nilikupenda, lakini mwisho ukanitenda. Na sitaki na Waswahili na Wagunya walisema, walikutana wakasema hata kisu ikikugonga kidogo usiregelee tena kupata hiyo nafasi ya pili.
Sija kutenda. Sikia nikwambie, twende zetu nyumbani tukaanze maisha. Mimi niko radhi hata kukuomba msamaha, twende zetu nyumbani.
Sitaki msamaha yako.
Niko radhi hata nikuombe msamaha, twende nyumbani. Haya mambo yaishi.
Ukitaka nikusamee, eh? Ukitaka nikusamee kama bibi yangu vile nilikuwa nimekupenda, ile roho yangu irudi, lazima pia ufanye ile ambayo roho yangu inataka.
Haya. Haya.
Pige denda hapo. Ya hii. Unajua nilikupenda sana lakini sasa wewe unachukua matakataka unaweka karibu na
Kuna matakataka, wewe ndio ulianza.
sasa wewe ukamaliza.
Mistari zako zote nilikuwa niko nazo. Nilikuwa nakuangalia tu. Nikasema kama mchezo ni huu, acha tufanyiane. Lakini yangu ikakuuma.
Tuachane mambo ya kufanyana, tuache mambo ya kufanyana.
Sasa hapo.
Unajua nakupenda na tukianza kufanyana tukafanyana hiyo si mzuri nayo.
Mimi pia nakupenda. Hapo.